Wengine wanapigania hapo, kila mtu anataka plot yake.
Naam, kutoka Migori tuelekee Isiolo ambapo zaidi ya wanafunzi 300 wamenufaika na mpango wa kuwalipia karo ya masomo inayotolewa na afisi ya mbunge wa Isiolo Mohamed Tubi. Mbunge Tubi alipeana hundi ya shilingi milioni 49.8 kwa shule 7 za upili katika eneo bunge la Isiolo Kusini kwa lengo kuu la kuhakikisha mifumo bora ya utoaji wa elimu. Akizungumza wakati wa kukabidhi hundi hiyo, mkurugenzi wa elimu kaunti ndogo ya Garbatula Galgalo Salesa aliwataka wakazi kuhakikisha watoto wa kike wanapata elimu sawa na wenzao wa kiume.
Registration inaendelea. Tunapoteza wakati. Asante director.
Wasichana wetu wote wamesaidika kuenda shule, hakuna wale wanabaki nyumbani. Zamani wasichana wengine wanaolewa kwa sababu wakifikisha darasa la 8 hata wakipita hawana uwezo wa kupelekwa shule ya pili. Lakini tangu mheshimiwa amekuja sasa watoto wote wanasoma.
Ndio imefanya watoto wakae shule kutoka tarehe ya kwanza kufunguliwa shule mpaka shule kufungwa, na kutoka tamu ya kwanza mpaka hadi tamu ya tatu.
Hawa wasichana pia wanakuwa na haki ya kupata kile ambacho tunasema basic right, which is basic education. Kwa hivyo tuhakikishe hawa wasichana hawa ndio wale ambao watakuja kutusaidia siku za baadaye. Unajua nyumbani tunasema wale ambao wako na huruma ni watoto wasichana. Kwa hivyo tuhakikishe hawa watoto wasichana pia wanapata elimu kama wavulana wenzao.
Rais William Ruto amewataka viongozi wa Afrika kuungana katika kupigia debe mageuzi.